Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Nimefurahi kwanza kukutana na nyinyi mara baada ya uchaguzi tulizungumza, lakini leo tuko kwenye mwendelezo wa yale tuliyoahidi kuyafanya. Nimekuja kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Njombe ili kupata nasaha zake katika kazi zangu za uwenyekiti wa Njorefa, lakini pia nimekuja kama kiongozi wetu wa mkoa. Ni wajibu wangu kuja kupata yapi anayoyafikiria au anayoyakusudia katika mkoa wangu kisoka. Kwa hicho ndicho kilichonifanya nije kumuona. Lakini la pili, tuna timu yetu ambayo inafanya usajili sasa ya Njombe Mji, na ndio timu pekee ambayo iko daraja kubwa. Na kwa kuwa haina uongozi, tuko kwenye mchakato wa ipate uongozi, basi nimeona niwachangie hao Njombe Mji ili kuwarahisishia au kuwapunguzia makali kwenye usajili wao. Na kwa kuwa hawana uongozi, basi nimeona niwachangie kupitia kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye amekuwa mdau wetu mkubwa sana wa soka. Kwa hiyo nimewachangia kwa ajili ya kuendeleza huko kwenye usajili wao shilingi milioni 10 ambazo nimekushazikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nawaomba ndugu waandishi, mwahamasishe na wadau wengine, hii Njombe Mji na timu zingine ambazo ziko mkoa wetu ni za kwetu. Hakuna mtu mwingine ambaye atatusaidia zaidi ya sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa asubuhi hii ya kwangu ni hayo tu.
Mwenyekiti wetu wa Njorefa Dr. Thobias Lingalangala, ambaye leo ilikuwa ni mara ya kwanza tunakutana baada ya kuwa amemaliza uchaguzi ambao waliufanya takriban miezi miwili iliyopita. Katika mazungumzo ameonyesha kama ambavyo huko nyuma amekuwa akionyesha hamasa yake kubwa kuona kuwa mpira wa Njombe unakwenda kuongezeka ubora wake ama unakwenda kuimarishwa. Na mimi niseme kwa niaba ya uongozi na wanamichezo wote katika mkoa wa Njombe, tunamshukuru sana Dr. Lingalangala kwa mchango ambao ameutoa shilingi milioni 10 ambazo zinakwenda kusaidia katika usajili wa wachezaji. Kama tunavyofahamu, muda mfupi unaokuja tutakuwa na mashindano ya ligi mbalimbali na timu yetu ya Njombe Mji itakuwa ikishiriki katika mashindano ya daraja la pili. Dr. Lingalangala amekuwa ni msaada mkubwa. Sasa hivi tuna ujenzi wa hostel katika uwanja wa Sabasaba. Hostel hii itakapokamilika itakuwa ni msaada mkubwa kwa timu zetu ambazo zitakuwa zikifanya mazoezi kujiandaa na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana Dokta, kwanza kwa mchango ambao umetupatia kwa ajili ya timu yetu ya Njombe Mji, lakini kwa kazi kubwa ambayo unaifanya pale kwenye uwanja wa Sabasaba. Nilipata fursa siku moja nikatembelea pale, nimeona ni kazi kubwa inaendelea pale. Lakini nichukue nafasi hii kuhamasisha wananjombe walioko ndani ya mkoa na nje ya mkoa, tuione timu yetu ya Njombe Mji kuwa ni timu yetu. Tuone tuna wajibu wa kuisaidia kuhakikisha kuwa tunapata wachezaji wazuri wenye vipaji, na wako wachezaji wengi tu